Naam, nite Mr. BM Live ndani ya tukio kubwa ambalo linafanyika, kongamano kubwa kabisa la siku saba kujaa na kufurika kwa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa zuri kabisa kubwa Peace of Jesus Church kwa Pastor January. Lakini wakati huu pia kama vile ambavyo unaona watu wako chini, namna gani vile ambavyo Mungu anawafungua vile wanafunguliwa na wengine pia kama vile unaona nyuso zao za tabasamu, the way vile ambavyo wanapata amani wakiwa ndani ya Bwana. Wanasemaga kwa Yesu kuna raha, kama vile ambavyo unaona wengine wanafunguliwa, lakini pia wengine nyuso zao za furaha kwa sababu ya uwepo uliokuwepo mara hapo. Nikwambie tu kwamba bado haujachelewa. Hizi ni siku saba za kujana kufurika kwa Roho Mtakatifu. Kongamano kubwa kabisa leo ni siku hii ambayo imefanyika siku tena ya nne ndani ya kongamano hilo. Lakini pia nikwambie tu unaendelea kufanya jambo kubwa kabisa, ikiwa kama jana ilikuwa siku nne na leo ni siku ya tano kongamano hilo linafanyika. Kwa hiyo kubwa zaidi, hebu fika hapo na mambo yanakuwa sawa. Lakini mbali na hapo pia nilifanya mahojiano na wachungaji na wachungaji nao wakasema ya moyoni yale ambayo waliyapitia kabla hawajawa wachungaji, kwani tumeona mchungaji mwingine yeye ametolewa jeshini kabisa na Mungu akasema hapana, kuja kwa huku ili unitumikie. Lakini mchungaji January naye pia alikuwa kati ya wale ambao ni wasela nondo. Yeye alikuwa ni msela mojawapo, yule msela OG kabisa, mpiga debe wa daladala. Lakini baada ya hapo ameokoka yeye, hata wale ambao alikuwa anafanya nao kwenye daladala, maanisha kwamba bosi mwenyewe wa daladala naye ameokoka mpaka sasa yuko pale. Je, unatamani kumuona naye ili uweze kumdadisi kidogo ashuhudie? Niseme tu kwamba fika tu pale Butiama Vingunguti, wote utawapata pale, wako pale siku hii ya leo katika kongamano ambalo linaendelea, kongamano kubwa la kujaa na kufurika kwa Roho Mtakatifu ndani ya siku hizo saba, na leo ni siku ya tano. Wako pale safi. BM Live na mimi niko hapo live kabisa kila saa 10 kamili mpaka 12 kamili. Tuko pale BM Live tukifanya mahojiano ya hapa na pale na kurusha ibada ambayo inaendelea pale. Sawa, niseme tu kwamba kwa Mungu hakuna jambo ambalo linashindikana. Sasa wewe ambaye unaumwa, kila ukienda kwa waganga mambo yanakuwa sio. Yupo mtumishi wa Mungu Pastor January anatafuta wale watu ambao wana magonjwa sugu, yani yaliyoshindikana. Yeye basi ndo anayataka hayo magonjwa makubwa ambayo yameshindikana, ili Mungu apate kutukuzwa zaidi. Kwa hiyo wewe cha kufanya ili uweze kuamini kwamba kweli Mungu yupo, nenda na ugonjwa wote ule ambao wewe unahisi kwamba wameshindwa, hospitali imeshindikana, nenda pale, alafu baada ya hapo matokeo wewe mwenyewe utayaona. Ni TBM namba 0745809050, tuendelee kuwasiliana. Hebu uje pale na mambo yatakuwa sawa.
Kutoka moyoni, you turn my morning into dancing.
Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing.
Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning.